Baadhi ya wananchi wanaotumia umeme wa luku katika mkoa wa Mwanza wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya pesa wanazokatwa kila mwisho wa mwezi kwa matengenezo ya nyaya za umeme na dharura. Hatua hiyo ya watumiaji umeme kwa njia ya mita za kawaida hawatozwi kwa malipo yoyote mwisho wa mwezi. Mwanahabari wetu Lea Kawakaza ana taarifa zaidi.
Ujio wa umeme wa luku umewanufaisha watu wengi, kwani unalipa kadri ya unavyotumia. Lakini baadhi yao bado wana maswali yaliyokosa majibu, kwani inawalazimu kila mwisho wa mwezi kulipa shilingi 7,000 kwa ajili ya malipo ya matengenezo ya umeme na dharura yoyote itakayojitokeza.
Gharama zao za ulipaji wa service line umekuwa ni mkubwa sana, kinyume na wakati zile mita za zamani, kwa sababu za zamani ilikuwa kiwango chake kidogo.
Katika makato yao ya mwezi kwa kweli ni bei kubwa sana unaotukata. 7,000 kwa mwezi ni kubwa ukilingana na hali ya ugumu wa maisha sasa hivi.
Suala hili limeonekana kutoeleweka vizuri kwa baadhi ya watu. Wanahoji kwa nini umeme utumike kwa watu wote, lakini malipo ya matengenezo ya umeme yalipwe na wanaotumia umeme wa luku pekee.
Kwa kweli mimi linaniathiri na sijui kwamba TANESCO na mpango gani na maisha ya Tanzania, kwa sababu mimi kama natumia luku nalipa na tozo shilingi 7,000 service charge, alafu mita za kawaida shilingi 3,000. Sioni mimi sababu ya msingi ya kutoza sisi watu wa luku shilingi 7,000 na
Afisa mahusiano na huduma kwa wateja TANESCO hapa anaelezea kwa nini watumiaji wa umeme wa luku walipe 7,000 kwa kila mwezi kwa ajili ya matengenezo ya umeme, huku wanaotumia mita za kawaida za umeme hawatoi chochote.
Gharama za service charges kama ambavyo unaelewa, kuna makundi kama ambavyo nimetoka kuelezea makundi jinsi ambavyo yanachajiwa, na kuna kundi ambalo haliwezi kabisa kuchajiwa. Unavyotumia umeme majumbani lazima utapata dharura. Umeme unaweza ukawa mita inaweza ikawa imezima ghafla, huelewi kitu chochote kinachoendelea pale, lazima utapiga emergency simu ili emergency waweze kufika pale kwa wakati na kutatua tatizo. Mbali na hapo pia kuna gharama za tatizo limetokea, fida imetoka, watu hawana umeme eneo kubwa na tatizo halijajulikana, lazima gari litapita kutembelea njia ya inayosambaza umeme kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuhakikisha wapi kuna tatizo na kisha waweze kutatua tatizo na wateja waendelee kupata huduma kama kawaida.
Ulipaji wa pesa za matengenezo ya umeme ni ya lazima kwa kila mwananchi anayetumia umeme wa luku, kwani malipo hayo yanajumuisha VAT, REA na EWURA. Lea Kalokaza, Star TV, Mwanza.